Na mtazamaji, siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, ameweza kutimiza kile alichoweza kuahidi kuhusiana na maandamano ya Sabasaba. Sote tunafahamu kwamba siku ya leo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliweza kuanzisha maandamano yake kupinga serikali Kenya Kwanza, huku dhumuni na nia yake kubwa ni kumwondoa Mheshimiwa Rais William Ruto mamlakani. Hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kufika CBD jijini Nairobi. Hii ni tofauti na maandamano ya hapo mbeleni kwa kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kufika CBD jijini Nairobi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kutumia usafiri wa bodaboda kuingia CBD, ambapo idadi kubwa ya maafisa wa polisi waliokuwa wameweza kuweka ulinzi kutofahamu jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuwasili CBD jijini Nairobi, huku wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja wakumpokea kwa shangwe na nderemo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, nikinukuu runinga ya Citizen TV pamoja na Radio Citizen ambazo zimeweza kuchapisha habari hizi kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuwasili CBD. Naam, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuwasili CBD? Na je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ni maandamano yatakayokuwa yameweza kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya? Ni wazi ya kwamba itaweza kuwa ni pigo kubwa kwa maafisa wa polisi waliokuwa wameweza kupewa jukumu la kuweka ulinzi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufika CBD jijini Nairobi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.